Ati kesho niko hauti nitalala kulala. Kesho nitahauti nitakula nikufe.
Ah, mzee. Mzee.
Kesho niko hauti nitazana na bebe.
Ai, mzee. Nyongerera mũcara kana ndige wĩra.
Nikunyongerere.
Ĩ mzee, nyongerera mũcara mani.
First, talk the language of the country.
Hiyo ndio gani?
Ongea lugha ya taifa. You stupid. Mimi natakanga uishi a total life.
Hiyo ndio gani?
Maisha marefu. Now, si ati mimi nakataa kuongezea mshahara. Lakini nikikuongezea mshahara, upate pesa ya kula nyama, pesa ya kununua gari, hakuna mazoezi. Unone, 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 uende kwa bibi, ushinde kupika kwangu kwako, akudivorce, usemange ule mdosi aliniongezea mshahara, nikashikwa hata na mgonjwa ya diabetes. Eh?
Unakuanga na diabetes ni pesa ilikufanya?
Diabetes ni ugonjwa wa sukari. Unangeti? Sasa mimi nilisikizwa na Chuchu.
Kwani Chuchu umeoa Chuchu?
Eti kwani nimeoa Chuchu?
Eh.
Hapana.
Sasa alikupatia aje ugonjwa?
Eti sasa alikupatia hii ugonjwa?
Eh.
Mimi nilikuwa na kila siku ninaingia kwa nyumba. Bibi yangu, watoto, ile wimbo wanasikiza ni sukari. Hapo ndo nilipata diabetes. It's not all about money. Ama unanidharau sasa, unanidharau, si ni madharau uko nayo. Eti sasa kwa sababu unaona niona na hizi outfit. Unaona kama mimi yani, unaona yani kama mimi sina pesa, si ndio? Sasa unaniona mtu maskini maskini, si ndio?
Hivyo niongezee mshahara bwana.
Yeah? Sasa nikwambie, mshahara si ati mimi nakataa kuongezea, nitakuongezea. Lakini ukiniona nimendunga hivyo, hii ni ya kuconfuse manze serikali. Hii sasa ni kimbasu, nanjipiksi, yani nimejiseti kimbasu. Kwa sababu usipojiseti kimbasu, sasa hapo serikali itakutumia makiare, utakuja kujua wewe. Utakuja. Hii ni kujiseti kimbasu. You think I'm stupid? Mshahara hakuna shida. Nimekuongezea 1,000.
Moja staki, mbili staki,
Ongeza 2,000. Hakuna shida. Tatu.
hata tatu staki.
Mimi ni mbasu mzee. Si ati naweza kosa dereva wengine ya nini? Ya pikipiki? Kwenda kabisa.
Acha ikae.
Enda.
Mzee, basi nimekubali hizo 3,000.
Sasa kijana, sasa umejirudisha kazi.
Eh.
Umejifuta kazi. Alafu sasa umejirudisha kazi. Si ati mimi sijui nakutumia vibaya. Mimi najua kutumia vibaya. Unajua ni kawaida sisi matajiri tunatumia vijana vibaya. Sasa kwa sababu umeunderstand mimi nakutumia vibaya, nitakusanua. Serikali inafuatia vijana pesa. Pesa mingi. Unangati? Lakini vijana wana ignorant. Kijana ana ignore pesa, ajui akikuwa mzee ataenda ya wazee. Lakini wasai ako na pesa. Anakataa mambo ya pesa, akuya pewango pesa ya serikali ya kutumia kwa pesa. Sasa nikusanue. Endea pesa ya vijana iko. Fanya biashara yako. Mimi siwezi nikakusaidia. Hata hiyo mshahara siwezi nikakuongeza. Mimi niko hapa nikutumia vibaya. I use you. Nongo, I use you. So if you don't use congosity, you don't use your commandment, you don't use your nini, what? Membrane. You're done. You become a slave. Kwani mimi watoto wangu wanaendesha pikipiki? Watoto wangu wanasoma academy. Watoto wangu wakigonjeka Netherlands. Sasa mimi nakutumia vibaya kuweka watoto wangu starehe. Unangeti? Usipotumia akili yako mzuri, if you don't use your congosity, your commandment, your brain, we, the rich people, we will use your energy. Wewe nakuongeza 3,000, unaona nimekuongeza sasa mingi sana.
Mzee, naenda kuchukua hiyo pesa ya serikali. Na ni lini tutapiga sherehe?
Piga sherehe, kwani sherehe ni ndalama cia tombe koma ni haleluya. Eh, nongo, kwani mimi ni mkorino?